Mambo vipi mtu wangu, ni time ya kupeana update taarifa zote za kimichezo unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Kama huja subscribe chaneli hii bwana, utakuwa unapitwa na mambo mengi sana. Gusa tu neno subscribe, alafu kamkawa kula kila taarifa ambayo sisi tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo katika simu yako ya mkononi. Ukiwasha tu notification ama ukiwasha tu data, basi notification ya channel hii itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Leo nikuletea taarifa hii hapa kutoka ndani ya klabu ya Simba. Simba walimuhitaji Gelson Dala kutoka Al Wakrah FC pale nchini Libya. Huyu ni raia wa Angola, lakini Simba wakaachana na Gelson Dala na kumfata Maema kutoka Mamelodi Sundowns. Ni jambo ambalo ni kosa kubwa sana ambalo Simba walilifanya kumwacha Gelson Dala. Huyu ni namba 10 typically, huyu ndio X factor ambaye angekuja kuisaidia Simba katika eneo la kiungo mshambuliaji, namna ya kuchezesha timu, namna ya kuisaidia timu ikiwa imeshuka ndani ya uwanja, ikiwa imepoteza mwelekeo, basi yeye angetakiwa awe anaiunganisha. Toka aondoke Clatous Chama, Simba hawajapata namba 10 mwingine. Hivyo Gelson Dala ilikuwa ni usajili sahihi wa klabu ya Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili, lakini Simba wakaachana na Gelson Dala na kumsajili Maema kutoka Mamelodi Sundowns kwa mkopo. Hili ndio kosa ambalo Simba litakwenda kuwagharimu takribani msimu huu mzima endapo hawatapata mchezaji mwingine ambaye ni X factor kama Gelson Dala. Maema pamoja na Jean Charles Ahoua bado wameshindwa kuiconnect Simba katika eneo la kiungo, kutoka kiungo wa chini mpaka kiungo ya juu, yani kutoka anayechukua mipira kuanzia eneo la backline, kutoka eneo la kiungo na kupeleka eneo la ushambuliaji. Hivyo Gelson Dala alikuwa ni mchezaji sahihi ndani ya klabu ya Simba, lakini Simba wakaachana na Gelson Dala kwa dau ambalo halikuwa kubwa kivile kusema kwamba Simba wangeshindwa kutoa dau hilo, lakini wakaangukia kwa Maema ambaye wamemtoa kwa mkopo kutoka Mamelodi Sundowns. Gelson Dala alikuwa amemaliza mkataba wake na Al Wakrah baada ya mazungumzo na klabu ya Simba na Simba kumpotezea, basi Gelson Dala ameongeza mkataba mwingine kuelekea kuitumikia Al Wakrah ya nchini Libya. Alikuwa yupo tayari kutua kunako klabu ya Simba baada ya Simba kumpotezea na kugeukia kwa Maema, basi Gelson Dala akaendelea na maisha yake. Hii ndiyo namba 10 typically, ama huyu ndio Chama mwingine Gelson Dala ambaye angekuja aonyesha ubora mkubwa sana ndani ya klabu ya Simba. Majuzi kocha Fadlu Davids alisema kwamba hana X factor ndani ya klabu yake, na wakati amemwacha Gelson Dala ambaye ni X factor ndani ya klabu ya Simba. Simba hapa ndipo huwa wanabugi katika masuala ya usajili, huwa wanapata wachezaji wazuri alafu mwisho wa siku wanawaacha, wanasajiliwa na timu nyingine. Kwa mfano Moussa Balla Conte alihitajika ndani ya klabu ya Simba. Simba ndio alikuwa wa kwanza kumuhitaji Moussa Balla Conte, lakini mwisho wa siku wakaacha, wakapotezea dili hilo na akasajiliwa na Dar es Salaam Young Africans. Celestini Akwa pia alikuwa Simba ndio alikuwa wa kwanza kumfuata, lakini mwisho wa siku wakaachana na Celestini Akwa na kwa sasa yupo ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans na amekuwa ni moja kati ya wachezaji ama kati ya maingizo mapya ambayo yameleta nguvu sana ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Hivyo Simba kuna namna wanafeli katika masuala ya usajili ndani ya klabu hiyo. Wamemwacha Gelson Dala, huyu ndio X Factor, raia wa Angola kutoka kunako klabu ya Al Wakrah. Alimaliza msimu na magoli 17 na asisti 6 akiwa ni mchezeshaji ndani ya klabu ya Al Wakrah. Wakaenda kumchukua Neo Maema kwa mkopo kutoka Mamelodi Sundowns. Unaona kwamba skauti ya Simba bado haijawa makini katika masuala ya usajili, ndio jambo ambalo linakwenda kuwaumiza mpaka sasa ndani ya klabu hiyo hakuna ambaye ana uwezo wa kuchezesha. Jean Charles Ahoua amekuwa na Simba toka msimu uliopita kama kiungo namba 10 mchezesha timu, lakini bado anashindwa kuweza kufanya mambo mengine ya kuweza kuchezesha timu kiufasaha. Namba 10 ndani ya klabu ya Simba alikuwa ni Clatous Chama. Mpaka leo Simba hawajapata Chama mwingine ndani ya klabu hiyo, na ndio maana Fadlu Davids alikuwa anahitaji X Factor ama namba 10 mwingine, na Gelson Dala ilikuwa ni miongoni mwa chaguo la kwanza la klabu ya Simba, lakini wakapotezea dili hili na kumsajili Maema. Unaona kwamba bado Simba kuna namna wanafeli katika masuala ya usajili, na hichi kitu kitampa wakati mgumu sana kocha Fadlu Davids katika msimu huu mpya ambao ameuanza. Msimu huu ambao ameuanza huu hauna excuse ama hakuna cha kusingia chochote, kwa sababu ameanza pre-season na timu amesajili pia yeye mwenyewe. Hivyo ni miongoni mwa msimu ambao anatakiwa aingize chochote kitu ndani ya klabu ya Simba, inamaanisha aweze kupata kombe lolote. Na alikaliliwa Fadlu Davids akisema kwamba kwa sasa hana mchezesha timu, wakati walimfuata Gelson Dala na kuweza kumpotezea. Moja kati ya kosa ambalo Simba walilifanya ni kuachana na Gelson Dala kutoka Al Wakrah, raia wa Angola, amemaliza magoli 17 na asisti 4 ndani ya klabu ya Al Wakrah. Ilikuwa ni moja kati ya usajili bora kabisa endapo Simba wangeufanya katika dirisha kubwa la usajili. Leo kocha Fadlu analia na X Factor, bado hana mtu ambaye anakwenda kuchezesha timu ndani ya klabu hiyo. New Maema bado hatoshi ndani ya klabu ya Simba. Ahoua bado hatoshi ndani ya klabu ya Simba. Namna kuchezesha timu, namna kuunganisha timu, timu ikiwa imepotea nani atairudisha mchezoni? Timu ikiwa na pressure, nani ataituliza? Mchezaji huyo hayupo ndani ya klabu ya Simba, na ndio maana nasema kwamba Simba kuna namna wanakosea katika masuala ya usajili. Huwezi kumwacha Gelson Dala na kumsajili New Maema ndani ya klabu hiyo na kwa mkopo, wakati Gelson Dala ni mchezaji ambaye wangemchukua moja kwa moja ndani ya klabu ya Al Wakrah kwa sababu mkataba wake ulikuwa unakwenda mwishoni. Ni hayo tu mtu wangu, usisahau kusubscribe ili uweze kupata nondo na taarifa nyingine nyingi nyingi kuhusu masuala ya michezo.